Wagwan, confirm kama umesubscribe. Alafu leo by the way tuko na sponsor, big up Boni ukiwa pande za Canada. Free Palestine. Sasa mazee, hiyo ndio story ina trend hapa hivi Kenya. Unajua mazee, uko pande ya Palestine watoto wanadedi, wamama wanadedi, mali inabomiwa, yani basically Palestine mazee imekuwa ni graveyard. Na the reason imekuwa ni graveyard mazee ni kwa sababu wasee wa Israel imekuanga wanaattack hiyo mtaa. Sasa kumekuanga na free Palestine protest across the world. Design unapata kama ni pitch watu wameenda, watu wamebeba flag ya Palestine, yani unaelewa kitu natry kukushow. Sasa sisi pia Kenya hatuachangwi nyuma. Si pia Kenya tuliandamana pale Uhuru Park. Ni hiyo ni shughuli ili happen jana. Na maandamano ikihappeningi, kuna vitu mingi zimetoka from hizo protest, tutakuwa tuna discuss one after the other, kama commercial activism, kama story ya hypocrisy ya Wakenya. So I think hata hizi points mbili ndio zile mzito niko nazo sana. Tuanze na gani? Tuanze na hypocrisy ya Wakenya. So unacheki ukiangalia sisi ni wase tuko Africa. Hapa hivi Africa kuna countries zenye ziko na mangori. Country kama Sudan hapa tu hivi juu iko na noma. Country kama Congo hapa hivi kando iko na ngori. Country kama Libya iko na ngori. Sasa mahali hypocrisy inatokelezea ni mbona Wakenya wanaweza enda kusema free Palestine, country iko miles away, lakini hawashughuliki na country ziko tu hapa hivi Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani ziko tu hapa hivi karibu na sisi. Well, hiyo ni kitu inanipata nikijiambia zile za now that wale watu wenye wana dead, yani watu ni watu, hakuna vile unaweza sema ati watu wa Congo ni wapoa kuliko watu wa Palestine ama watu wa Palestine ni wapoa kuliko watu wa Congo. So for that part mi na feel now that kuna protest zilifanywa na zikafanywa za wase wa Palestine, so mi na come na line ya a human is a human. So mi sieki na line ya rangi, religion ama nini, human human. If hawa waliorganize ya wase wa Palestine, ile mbogi yenye ina feel inafaa ya Congo, ya Libya iorganiziwe, basi mi naona hivyo ndio mazee vile hiyo mbogi inafaa kukacheza. Unanipata? Furthermore mazee, unacheki ukiangalia country kama Palestine, whatever ina happen in Palestine sio civil war. Yani sio wa Palestina wanapigana. Unajua mazee, ukiangalia country kama Congo, Congo tu kitu moja iki happen, hiyo story ya Banyamulenge, hao wase wa M23, yani Banyamulenge wakikubaliwa wakuje wakuwe part of the community. Unajua saa wase Banyamulenge hawajuangi ni watu wa Rwanda ama ni watu wa Congo, country zote mbili zinawatoka. Hata niko na mabeshte wengi sana mazee wa Banyamulenge wenye wanakwambianga hawajui hata watazikwa wapi, hawajui place yao. So ukiangalia for huko Congo ni hao wenyewe kwa wenyewe ndio wanapigana. Juu Banyamulenge wenyewe ukiuliza watakwambia originally ni watu wa Congo, but watu wa Congo wana believe ni watu wa Rwanda, watu wa Rwanda nao wanasema ni watu wa Congo. So unacheki mahali ngori inatokelezea. So kama Hussein Ali anasema Palestine is not a civil war, it's not internal conflict, they have been invaded na wase wa Israel. Unajua saa mazee ngori ya Israel na Palestine ni ati Palestine victims 70% ni wa junior. Wa junior na wamama, yani 70%, so 30% peke yake ndio wanaume. Hebu imagine mazee 70% children na women, hata tu ile kijiji unaishi, imagine 70% women na children wadedi. Wacheki vile hiyo place inaweza baki ikikaa. So mazee hivyo ndio vile huko hivyo pande ya Gaza unapata mazee, au huko hivyo pande ya Palestine unapata mazee ndio vile kuko. Na hata kitu mzuri na nibamba mazee ni ati saizi kuna meeting ya UN General Assembly, naona hata ndio Kasongo amekuwa amefika pale New York anaenda kuifanya. So sijui kama hiyo meeting UN wanaenda kufanya now that naona countries kama UK, Canada, Australia, Portugal finally zimerecognize Palestine kama country. So sijui mazee kama hii meeting ina happen saizi ya United Nation itasaidia in any way kucalm the situation huko hivyo pande ya Palestine ama ni aje. Tukuje kwa point ya pili, na point yangu ya pili ni point ya commercial activism. Unajua mimi sana mi nimekushow sina ngori yoyote na watu kusema free Palestine. Ile ngori niko nayo sasa kabisa kwa hiyo mambo ya kusema free Palestine ni wale watu wenye naona kwa hizo picha, because naweza ona Boniface Mwangi, naweza ona Hussein Khalid, naweza ona Hanifa, Naweza ona Shakira Wafula. Ile tu kusema ukweli, mimi sina any evidence kusema ati wamekanjwa, but unajua semanga it moves like a duck, it quacks like a duck. Mnajuanga hiyo nini? Then definitely it is a duck. So mimi kikam kwa stories za akina Hanifa, previously wakiwa na akina Boniface Mwangi, kumekuwa na stories that wanalipangwa. Unanipata? Na hata hao pia ukiangalia tu mannerism yao, because ukiangalia mtu kama Hussein Ali, kama sahii niko hapa hivi kwa ex account yake, naona ameandika bio yake, yeye anafanyanga nini, yeye ni human rights activist, yeye ni wakili and the CEO of Vocal Africa, alafu working to empower African communities to understand and defend their rights across the continent. Sasa hii human rights activist hii ni kazi gani na inalipangaje? Like maganji ziutokea wapi? So nikianza kuona stories za commercial activism zikitrend, alafu nikuje nione picha zenye zina trend from hizo protest ni picha za akina Hanifa, za akina Shakira, basi zinaanza kufanya ule mtu mwenye alikuwa ameenda hiyo maandamano legit, inaanza kufanya mimi namuhurumia, sababu kuna wase wako hapo hivyo mboka na kuna wase wako hapo hivyo legit. Unacheki? Yani kuna mtu ametoka mtaani mazee, ameinua nini, ameenda amepaintiwa hapa hivi flag ya Palestine, yeye hata hajui kuna mahali wase wanakanjwa, because hakuna vile hawa commercial activist wote wanaweza wakaungana waende kwa hizo protest kama hakuna pake. So hebu nikuulize, pake inatoka wapi? Pake inatoka wapi? Utanchapia hiyo story. But hata before tumalizie kabisa, sasa tulete mahali sasa ndio vita bigi inatokelezea, ni story ya religion. So mazee, religion ni kitu inafanya hii vita ya Palestine inashika sana. Unajua mazee, Palestine ni an Islam country. So ukikuja hapa hivi Kenya utapata pia hiyo vita ya religion inapiga wasee. For example, utapata Wakristo wanasema wanasimama na Israel. Unanipata? So wengine wako zile za Kenya stands with Israel, wengine wako zile za hii hao Waislamu wanapiganiaje watu wako mbali huko Waislamu wengine, badala ya ikuwe wanapigania Waafrika wenzao au wa Kongo wenye wako hapa hivi karibu. But maziki kama kwa story ya religion, hiyo ni story sitakangi kustep sana juu najuanga ni story inakujanga na sensitivity mingi sana. Unajua mazee, kila mtu ako na what they believe in ama who they believe in. Unanipata? So hiyo story ya religion mazee, acha tukachore hivyo tu, tuachane nayo. Lakini mazee, ile story nataka tuguze sana ni mi si believe kama kuna any hypocrisy kama Wakenya wana support wa Palestine. Ni kama tu vile hapa hivi Kenya tuko na futa but tuna watching futa ya Mayolo. So tena utaanza kuita mtu hypocrite juu ya hiyo. So mimi nataka tu kutumia hiyo analogy the same. Kama mtu anaweza sikiza ngoma za majuu na kuna ngoma hapa hivi Kenya, mbona asisupport wale majamaa? Mnanipata?